Kuwaheshimu kwa sababu wao wana wachezaji wengi maprofessional kuliko hata sisi, lakini tumejitahidi kutumia uzoefu na akili na mawasiliano na yale maagizo ambayo tulikuwa tumepewa na walimu wetu, tumeweza kuyafanya kazi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hata hii pointi moja kwetu sisi ni pointi kubwa sana. Kwa timu kama Yanga kubwa tumeweza kupata pointi moja.
Mshambuliaji gani ambaye alikusumbua sana akikaribia lango?
Kwa kweli mshambuliaji ambaye anasumbua mpaka sasa hivi ni Mayele. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa naye makini na sio yeye peke yake, wote, kwa sababu mchezaji akiwa katika timu kama Yanga ni mtu ambaye ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo lazima uwaheshimu watu wote, sio mmoja mmoja. Lakini japokuwa Mayele ni mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli na ni mtu ambaye anafunga kwa kila game, kwa hiyo lazima tumheshimu na wengine pia.
Mashabiki wa Yanga walivyoonekana kupanic, kuonekana kama kuomba msamaha, ile ilikuwa inamaanisha nini wewe kwao?
Kwa kweli mimi timu zangu zote ninapocheza huwa nacheza vizuri na ninacheza kwa kuwaheshimu. Kwa hiyo nilitumia kuwaheshimu washabiki kama timu zingine ambazo ninazokutana nazo. Kwa hiyo ni watu ambao mambo ya mpira, mpira ukishaisha, nje ya mpira maisha yanaendelea kama kawaida.
Taulo lako limetafsiriwa tofauti, wewe unazungumza.
Tena lile taulo nikwambie, taulo ambalo katika Qualify Confederation Cup Yanga ndio ambalo taulo ambalo niko nalo Yanga ile nimelitunza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndio ambalo taulo ambalo mpaka ninalo mpaka sasa hivi, taulo lile la CAF. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikiwepo nacho najivunia katika timu ambazo ninazochezea nazo na vitu ambavyo nilivyokuwa navyo ninavyovitunza, inaweza kunipa hamasa za kuona kwamba nimepita sehemu fulani, najivunia kwa kweli na mimi mwenyewe pia.
Mzee wa Mikito Nunu.